Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimteua Januari 9 mwaka huu 2024 Gabriel Attal kuwa waziri mkuu mpya. Attal mwenye umri wa miaka 34 anachukua nafasi ya Elisabeth Borne aliyejiuzulu sambamba na serikali aliyokuwa akiiongoza. Hatua hii ya Macron inachukuliwa kama ya kimkakati na yenye lengo la kuisafisha serikali yake ambayo imekuwa ikikabiliwa na kashfa mbalimbali, na mojawapo iliyozusha mtafaruku ni kupitishwa bungeni kwa mswada wa uhamiaji ambao kwa kiasi kikubwa uliungwa mkono na vyama vya mrengo wa kulia baada ya kufanyiwa marekebisho makubwa na yenye utata. Katika kipindi cha Mwangaza wa Ulaya leo hii tutaangazia kuhusu uteuzi huu na kinachodhamiriwa na Macron, lakini pia changamoto zitakazomkabili Attal. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Bakari Ubena kutoka DW Bonn. Karibu.
Cela a été dit ces dernières heures, j'ai pu le lire ou l'entendre. Le plus jeune président de la République de l'histoire nomme le plus jeune.
Niliweza kusoma na kusikia rais mwenye umri mdogo zaidi katika historia ya Ufaransa amemteua waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi katika historia. Binafsi naiona kama ishara ya ujasiri na harakati. Pia na pengine zaidi ya yote ni ishara ya imani kwa vijana, kizazi ambacho tunastahili kukipambania bila kuchoka.
Celle accordée à la jeunesse, cette génération qui mérite que l'on se batte pour elle sans relâche.
Ni kauli yake Waziri Mkuu wa Ufaransa Gabriel Attal mara tu baada ya kuidhinishwa. Uteuzi huu mpya wa waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi nchini Ufaransa uliambatana pia na kuvunjika kwa baraza la mawaziri la Elisabeth Borne, na Rais Emmanuel Macron alichukua uamuzi wa kuwateua vigogo wenye uzoefu kwenye serikali hiyo mpya. Waziri wa zamani wa sheria wakati wa utawala wa Rais Nicolas Sarkozy, Rachida Dati, aliteuliwa kuwa waziri wa utamaduni kwa lengo la kuwadhoofisha wapinzani wake wa kihafidhina. Bruno Le Maire aliteuliwa katika wizara ya fedha huku Gerald Darmanin akiwa waziri wa mambo ya ndani. Gabriel Attal, pamoja na kuandika historia ya kushika wadhifa huu wa ngazi za juu serikalini akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 34, anaandika pia historia nyingine ya kuwa kiongozi wa serikali aliyeweka wazi kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na mpenzi wake wa zamani Stéphane Séjourné aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Dhamira ya Macron katika kufanya mabadiliko haya ni kutaka kuisafisha serikali yake ambayo imekabiliwa katika miezi ya hivi karibuni na ukosoaji mkubwa kufuatia kupitishwa kwa sheria mbalimbali zenye utata kuanzia mabadiliko ya mfumo wa pensheni na hivi karibuni mswada wa uhamiaji. Alipohutubia wakati wa kujiuzulu kwake, Waziri Mkuu Elisabeth Borne alijisifu kufanikisha kupitishwa kwa sheria hizo.
Je suis fière du travail accompli au cours de ces presque 20 mois
Najivunia kazi niliyoifanya katika kipindi cha miezi 20 iliyopita ambapo nililazimika kuwajibika bungeni katika mazingira ambayo hayajawahi kutokea, yaliyofanikisha kupitisha mswada wa bajeti, marekebisho ya mfumo wa pensheni, sheria ya uhamiaji na sheria nyingine zaidi ya 50 zilizoundwa ili kukabiliana na changamoto zinazoikabili nchi yetu na kukidhi matarajio ya wananchi wetu.
pour répondre aux défis de notre pays et aux attentes de nos concitoyens.
Katika mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema,
Bien. Le gouvernement rassemblé.
Serikali mpya imejumuika pamoja, sasa tuingie kazini. Asanteni sana.
Merci beaucoup.
kwa mujibu wa waliohudhuria mkutano huo, Macron alidhihirisha wazi dhamira yake kwa uongozi huo kwa kuwataka wajumbe wa serikali hiyo mpya ya Waziri Mkuu Gabriel Attal kuwa wana mapinduzi na kuleta matokeo ya wazi kwa kudumisha mshikamano na kuongeza kasi katika ufanisi wao. Attal ameahidi kupambana ili kudumisha ustawi wa taifa la Ufaransa.
Avec le président de la République, j'aurai donc un objectif. Garder le contrôle de notre destin et libérer notre français.
Pamoja na rais wa jamhuri nitakuwa na lengo moja, kudumisha udhibiti wa hatima yetu na kudhihirisha uwezo wetu kama Ufaransa.
Garder le contrôle de notre destin, c'est lutter pour la maîtrise de notre modèle social.
Kudumisha udhibiti wa hatima yetu kunamaanisha kupambania ustawi wa mfumo wetu wa kijamii, kukuza mshikamano kati ya Wafaransa na kuchukua jukumu la kimamlaka kwa kuhakikisha heshima inakuwa lengo kuu la kisiasa.
C'est agir pour la solidarité. C'est assumer de faire de l'autorité et du respect de l'autre une valeur politique de première et de la sécurité un objectif absolument prioritaire.
Lakini pia usalama unapaswa kuwa kipaumbele kwa kuchukua hatua ili kuimarisha huduma zetu za umma, kuanzia shule lakini pia afya.
C'est agir pour le renforcement de nos services publics, au premier rang desquels l'école, j'en parlais, mais aussi la santé.
Pia kuimarisha uhuru wetu wa kitaifa na ule wa Ulaya kwa kudhibiti vyema uhamiaji.
En premier lieu, évidemment, c'est renforcer notre souveraineté nationale et celle de l'Europe en maîtrisant mieux notre immigration.
Uteuzi huu wa Gabriel Attal kama waziri mkuu umepokelewa kwa hisia mseto nchini Ufaransa. Baadhi wanauona kama uteuzi utakaoleta mabadiliko yanayohitajika. Msemaji wa zamani wa serikali ya Ufaransa Olivier Véran amepongeza uteuzi huo.
La France s'est dotée d'un nouveau Premier ministre et je le dis avec la plus grande conviction.
Ufaransa ina waziri mkuu mpya na nasema hivi kwa imani kubwa kwamba tuna bahati, tuna bahati mno. Namtakia maisha marefu Gabriel Attal na serikali yake, na zaidi sana niwatakie mafanikio mema.
Alors longue vie et plein succès à Gabriel Attal et son gouvernement.
Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema uteuzi huo wa mawaziri umezingatia zaidi malengo ya kimkakati kama vile kupambana na nguvu ya vyama vya mrengo wa kulia, hasa ikizingatiwa kuwa mwaka huu kutafanyika uchaguzi katika taasisi za Umoja wa Ulaya na kura za maoni zinatoa kipaumbele kwa chama cha Rassemblement National chake Marine Le Pen. Uteuzi wa Rachida Dati kama waziri wa utamaduni umekosolewa mno, hasa kutokana na kiongozi huyo kuwa chini ya uchunguzi wa mahakama kufuatia madai ya rushwa na kutumia vibaya wadhifa wake, lakini waziri mkuu Attal alimtetea.
Vous savez, je suis très attaché évidemment à notre justice, à son travail, à son indépendance.
Kama mnavyojua, ni dhahiri kwamba naheshimu mfumo wetu wa sheria pamoja na kazi na uhuru wake.
Rachida Dati Et dans notre justice, il y a un certain nombre de
Nafahamu kuwa Rachida Dati pia ni hakimu.
la
Mfumo wetu wa sheria una kanuni kadhaa na mojawapo ni dhana ya kutokuwa na hatia. Kama ulivyosema, Rachida Dati anachunguzwa na mahakama, lakini kutolewa hati ya mashitaka haimaanishi kuwa na hatia.
mise en examen. Et on a eu encore qui avaient pu faire l'objet
Na tumeona hivi majuzi mifano kadhaa ya viongozi wa kisiasa ambao walifunguliwa mashitaka na kufanyiwa uchunguzi.
et on a eu des exemples
Binafsi nimeshuhudia kuwa hilo halimaanishi kuwa na hatia.
qui avaient pu faire d'enquête, et on a vu que ça ne signifiait pas une culpabilité.
Gabriel Attal ambaye ni kiongozi anayependwa na Wafaransa, awali alikuwa waziri wa elimu na alichukua hatua kadhaa zilizogonga vichwa vya habari nchini Ufaransa kama ile ya kupiga marufuku uvaaji wa abaya, kupambana na vitendo vya uonevu mashuleni na kadhalika. Katika wadhifa huu mpya anakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazomsubiri katika ofisi yake ya waziri mkuu inayofahamika kama Matignon. Attal atatakiwa kushughulikia matatizo yanayowakabili Wafaransa ikiwa ni pamoja na kukabiliana na mfumuko wa bei, masuala ya kiusalama na afya, hatua za kuelekea matumizi ya nishati mbadala, ukosefu wa ajira, maandalizi ya michezo ya Olimpiki pamoja na uchaguzi wa taasisi za Umoja wa Ulaya. Pierre Morels ni mchambuzi wa siasa za Ulaya na awali alikuwa mshauri wa naibu waziri mkuu wa Ubelgiji. Anaamini kuwa Attal atafanikiwa kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto hizo. Ali Mali ni mchambuzi wa siasa za kimataifa anayeishi nchini Ufaransa. Hapa anaelezea ikiwa Gabriel Attal ataweza au la kufanikisha mipango ya serikali yake licha ya changamoto zinazomkabili.
Kwa kweli serikali yake hii ina changamoto nyingi sana kutoka kwenye upinzani na hata mgawanyiko wa chama chake, kwa sababu tayari kumbukeni kwamba kuna waziri wa afya aliweza kujiuzulu kwa sababu ya sheria za uhamiaji nzito nzito, na hadi hivi kuna upinzani mkubwa sana kiasi kwamba watu wanasubiri kwa hamu kwa kweli kuona uwezo wa waziri huyu mpya na changamoto ambazo tayari unaukumba utawala wa Bwana Macron. Kwa hiyo hali ambayo inaelekea kuonekana katika nchi hii ya Ufaransa ni hali ambayo kwa kweli haitegemewi kama ni serikali ambayo inaweza kuleta suluhisho katika changamoto za kitaifa ambazo tayari ni nzito kiasi kwamba kiongozi huyu mchanga mdogo, uwezo wake watu hawawezi kuamini, lakini bado wanasubiri waone nini kitakachofanyika, na ameahidi kutoa sera zake jumla za serikali yake mwisho wa mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo watu wanasubiria sana waone hicho, ili waone kitu gani wanaweza wakamhukumu waziri huyu mpya ambaye angali kinda kabisa.
Kwa uchambuzi huo ndipo tunakamilisha kipindi hiki cha Mwangaza wa Ulaya kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, ambapo leo hii tumekuwa tukiangazia dhamira ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika uteuzi wa waziri mkuu mpya wa Ufaransa Gabriel Attal na changamoto zinazomkabili katika uongozi wake.